Karibuni Lecture Room Online. Leo tutajifunza namna ya kuupdate driver. Namna ya kuupdate driver ni rahisi sana. Kwa mfano, kwa watu wanaotumia Windows 8 au 8.1, kuna tatizo ambalo wanalipata sana wanapokuwa wanachomeka USB kwenye kompyuta zao na wana connect na simu smartphone. Ile USB inashindwa kutransfer zile data kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye simu au kutoka kwenye simu kwenda kwenye kompyuta, na simu kwenye kompyuta inakuwa huioni. Sasa hilo ni tatizo ambalo ni tatizo la software, lakini kuna wakati mwingine USB unakuta haiwi recognized kwenye PC yako, hiyo inakuwa ni tatizo la hardware. Lakini tatizo la kisoftware ndio hili ambalo tunakwenda kusolve hapa kwa kutumia hii njia ambayo naenda kuwafundisha hapa sasa hivi. Kwa watu ambao wanashindwa kuona mafaili ya simu yao kwenye PC yao, watafanya kitu kama ifuatavyo. Kwanza utakwenda kwenye this PC. Ukiwa tayari ushachomeka simu yako na USB yako ushachomeka tayari kwenye PC yako, unakwenda kwenye this PC, uta right click hii this PC hapa, baadaye utakwenda kwenye manage. Ukishafika kwenye manage hapa, utakwenda kwenye device manager, utabonyeza device manager. Ukishabonyeza device manager, sasa hii simu unaona kabisa hapa kumbe kuna tatizo kwamba haiwezi ikasoma kwenye hii kompyuta yangu. Kwa hiyo haiwezi kusoma kwa sababu kuna driver fulani za kwenye hii simu hazijawekwa kwenye PC yangu. Kwa hiyo na hii simu ni portable device, kwa hiyo nitakwenda kwenye kuclick portable device hapa. Nisha click portable device, itakuja device ya simu yangu hapa, ambayo device ya simu yangu ni aina ya LG, ambayo hapa kwenye kompyuta yangu inasoma kama G, lakini inaonyesha kwamba alama nyekundu hii inaonyesha kwamba kialama hiki cha kuonyesha kwamba hii simu haijakuwa bado recognized na hii kompyuta. Bado hii simu manake mafaili yake hawezi yakaja kwenye kompyuta na kompyuta haiwezi ikatoa mafaili kuja kwenye simu yangu. Yaani hamna data ambayo naweza nikaisafisha kutoka kwenye vitu viwili hivi kwa pamoja. Kwa naenda ku update hizi driver za kwenye kompyuta yangu ili mradi hii simu iweze kusoma kwenye hii kompyuta. Naenda ku click hii. Baadaye nikisha click simu yangu kama inavyoonekana hapo, ile aina ya simu yako utaenda ku click, baadaye utaenda kwenye driver, uta click driver, ukisha click neno driver, utakwenda kwenye update driver. Ukisha click update driver, utakwenda kwenye browse my computer for driver software kama ninavyoonyesha hapa. Baadaye utakwenda kubonyeza let me pick from the list of available driver on my computer. Baadaye hii itakuletea MTP USB device media transfer protocol. Utaibonyeza hii media transfer protocol, baadaye itakuwa na install drivers. Baadaye driver software zimekuwa installed na hii kompyuta imeweza kusoma simu yangu na mafaili yameonekana kama ifuatavyo. Na kwenda kuifungua simu yangu hapa. Naweza nika open folder tofauti tofauti, naweza nika transfer data kutoka kwenye hii kompyuta kuja kwenye simu yangu na kutoka kwenye simu kuja kwenye kompyuta kama inavyoonekana hapa sasa hivi. Kwa hiyo mafaili ni mengi sana, naweza nika transfer. Kwa hiyo watu ambao wanapata tatizo kama hili tayari inakuwa ni rahisi sana kusolve kwa njia hiyo rahisi sana, na ni njia ambayo haitumii hata sekunde, haitumii muda mrefu. Kwa kusema hayo, usikose kusubscribe channel yetu ya Lecture Room Online. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na endeleeni kufuatilia Lecture Room Online kupata ujuzi zaidi kwa lectures zinazofuata.